Hapo zamani wahenga walisema kinga ni bora kuliko tiba. Mpenzi mtazamaji, yamkini unachokiona hapo unajiuliza maswali mengi yasiyo na majibu kichwani mwako. Mnamo tarehe 14 Agosti 2024, Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza uwepo wa ugonjwa wa mlipuko ujulikanao kama Mpox ambao ni hatari kwa jamii. Yamkini ugonjwa huu ni mgeni masikioni mwako. Ugonjwa wa Mpox ni ugonjwa unaosababishwa na kirusi kinachotokana na nyani maarufu kama monkeypox. Kirusi hiki cha monkeypox kilitambuliwa kwa mara ya kwanza baada ya kuathiri nyani na hivyo kupewa jina hilo la monkeypox lililomaanisha kirusi cha homa ya nyani. Historia inaonyesha ugonjwa huu unaotokana na kirusi hiki si mara ya kwanza kutokea duniani. Mnamo mwaka ya 1958 kirusi cha monkeypox kiligunduliwa nchini Denmark wakati wa utafiti kwa ajili ya kugundua chanjo ya ugonjwa mwingine uliokuwa unajulikana kama ugonjwa wa polio. Wataalamu hao wakiwa katika mchakato huo ndio waligundua uwepo wa kirusi hiki kwa nyani waliokuwa wakiwafanyia utafiti na hivyo kukiita kirusi hiki monkeypox, yani kirusi kinachosababisha homa ya nyani, ambapo katika kipindi chote hicho ilifahamika kuwa kirusi hiki kinaathiri nyani pekee na si wanyama wengine wa msituni. Mnamo mwaka 1970 nchini Kongo, wakati huo nchi hiyo ikitambulika kama Zaire, ndipo kirusi hiki kiligundulika kuwa na athari pia kwa binadamu baada ya kugundua uwepo wa kirusi kwa mtoto aliyekuwa na umri wa miezi 9 wakati wa utafiti juu ya ugonjwa uliokuwa ukisumbua wakati huo katika nchi hiyo ujulikanao kama smallpox. Katika kipindi chote hicho cha mwaka 1970 hadi mwaka 1980 kuliendelea kujitokeza magonjwa mbalimbali yaliyokuwa yakihusishwa na kirusi hiki cha monkeypox katika nchi za Afrika ya Kati na Afrika Magharibi. Mnamo mwaka 2022 Shirika la Afya Duniani liliendelea kuripoti visa mbalimbali vya mlipuko wa maambukizi ya ugonjwa huu unaosababishwa na kirusi hiki katika mataifa mbalimbali duniani, ikiwemo mataifa ya Afrika, Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini pamoja na bara la Ulaya, ikiwemo baadhi ya nchi ambazo hapo awali hazikuwahi kuripotiwa kuwa na maambukizi haya, ambapo jitihada mbalimbali zilifanywa kwa lengo la kuzuia maambukizi haya zilizopelekea kupungua kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huu unaosababishwa na kirusi hiki cha monkeypox. Ilipofika mnamo mwaka 2023, Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza ugonjwa huu si tishio tena kwa jamii duniani. Mnamo tarehe 14 Agosti 2024, Shirika la Afya Duniani WHO kwa mara nyingine liliripoti uwepo wa ugonjwa tishio wa mlipuko unaosababishwa na kirusi hiki cha monkeypox ujulikanao kama Mpox kwamba ni tishio duniani, ukihusisha mataifa zaidi ya 120 ambayo hapo awali hayakuwahi kuripotiwa kufikiwa na ugonjwa huu. Takwimu zinaonyesha kuna aina mbili za virusi hivi vya monkeypox vinaosababisha ugonjwa wa Mpox. Aina ya kwanza ya kirusi hiki kinaathiri sana nchi za ukanda wa kati wa Afrika kinachoitwa Clade 1. Aina ya pili ya kirusi hiki kinaathiri sana nchi za ukanda wa magharibi mwa Afrika kinachoitwa Clade 2. Mpendwa mtazamaji, pamoja na historia fupi ya ugonjwa huu unaweza kujiuliza, je, ugonjwa huu unaambukizwa kupitia njia zipi? Kwa kawaida huu ni ugonjwa unaopatikana kwa wanyama, hivyo maambukizi ya ugonjwa huu kwa binadamu yanatokana na wanyama. Utafiti unaonyesha hapo awali ugonjwa huu ulionyesha kuwapata nyani pekee, lakini kwa sasa ugonjwa huu unapatikana pia kwa wanyama wengine wanaoishi msituni. Maambukizi ya ugonjwa huu kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu husababishwa kwa njia zifuatazo: mtu kugusana na mnyama mwenye virusi hivi vya monkeypox, lakini pia kula nyama ya mnyama aliyeathirika na kirusi hiki cha monkeypox ambayo haijaiva vizuri, pamoja na kugusa majimaji ya mnyama aliyeathiriwa na kirusi hiki. Kwa upande wa maambukizi yanayohusisha binadamu, kirusi hiki cha monkeypox kinaweza kusambaa kwa njia zifuatazo: kugusana ngozi sehemu yenye michubuko na mtu mwenye maambukizi ya kirusi hiki, mtu kugusa sehemu ambayo mtu mwenye kirusi hiki aligusa na kuacha viini vya kirusi hiki, lakini pia maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto kwa njia ya ujauzito, kunyonyesha au wakati wa kujifungua, mtu kujichoma na kitu chenye ncha kali chenye maambukizi ya virusi hivi, pamoja na kujamiiana na mtu mwenye maambukizi ya virusi hivi vya monkeypox. Kuna hali hatarishi ambazo zinaweza kupelekea mtu kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa Mpox. Hali hizo ni kama zifuatazo: kukumbatiana na mtu mwenye maambukizi, kuishi kwenye mazingira yenye msongamano wa watu, pamoja na watu wenye maambukizi ya magonjwa sugu kama vile HIV kutokana na kinga zao za mwili kuwa chini. Kwa upande wa dalili za ugonjwa huu wa Mpox, dalili za ugonjwa huu hazina tofauti sana na dalili za magonjwa mengine yanayosababishwa na virusi. Dalili kubwa ambayo inaweza kujitokeza kwa mgonjwa wa Mpox ni vipele vyenye majimaji sehemu za mwili vinavyoambatana na maumivu makali. Dalili ya homa kwa mtu mwenye virusi hivi, maumivu ya kichwa, vidonda vya koo, Kuvimba mitoki ya mwili, maumivu ya mgongo, uchovu wa mwili pamoja na maumivu ya misuli. Matibabu ya ugonjwa huu wa Mpox huhusishwa kama yalivyo matibabu mengine yanayosababishwa na magonjwa yanayohusiana na virusi. Magonjwa haya hutibiwa kupitia dalili za ugonjwa na si ugonjwa wenyewe, kwa kuwa magonjwa mengi ambayo husababishwa na virusi mara nyingi hupona yenyewe. Lakini pia kirusi hiki cha monkeypox kama vilivyo virusi vingine kina chanjo ambazo humwezesha mtu ambaye hajapata maambukizi kujikinga, ambapo kwa sasa chanjo hiyo inatolewa kwa makundi yaliyo katika hali hatarishi ya kupata maambukizi haya. Mpendwa mtazamaji, unapoona dalili mojawapo kati ya hizi, basi nenda katika kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na matibabu zaidi. Sisi tunasema fanya kweli, usibaki nyuma. Mtu ni afya.